A middle-aged man was early today accosted by Busia residents for allegedly pulling down a billboard belonging to Funyula Member of Parliament Paul Otuoma, who is contesting for the Busia gubernatorial position. Irate members of the public claimed the man was under instructions to pull down the giant billboard. The man is being held by police. The gubernatorial race in the county is mainly between the incumbent Sospeter Ojaamong and the independent candidate Dr. Paul Otuoma.
Nimepata huyo kijana anakunja hiyo billboard, nikaisimamia nikakanyaga hivi, nikasema hii kitu inaenda wapi? Akasema ametuma kutoka kwa kampuni. Nikamwambia kama ni kampuni leta tu barua, na nikapigia watu wengine pia wenye wanahusika na hizi vitu za Otuoma, wakakuja. Hapo ndio tulimwambia yeye atueleze nani amemtuma. Wakati anatupea namba za simu, tukipiga huko watu wa kampuni pia wanasema hawajui mtu kama huyo.
Sisi kama wakazi wa Busia tumeghadhabishwa kwamba tuna watu ambao wametumwa kisiasa kuja kuchukua billboard ya Otuoma ambaye ni gavana mtarajiwa, wameiangusha chini. Mwenzake ambaye alikuwa anataka kufunga kwa pikipiki ametoroka. Lakini pia tunafikiri ni sakata imekuwa ikiendelea. Posters za gavana Otuoma mtarajiwa zimekuwa zikiraruliwa kwa hii town. Kwa hivyo tunataka huyu mtu awe mfano kwa wengine na lazima atueleze ni nani ambao wamemtuma.